NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nchi yetu tumeendelea na zoezi la upandaji wa miti. Tushukuru katika maeneo mbalimbali kazi imefanyika vizuri ikienda sambamba na utunzaji wa mazingira. Katika hilo tulizindua kampeni ndogo iitwayo Soma na Mti. Katika kampeni hii tumetoa maelekezo hakika kila mwanafunzi wa shule ya msingi, mwanafunzi wa sekondari na wanafunzi wa vyuo, kwa lengo kila mwanafunzi aweze kupanda mti mmoja, na kampeni hiyo tukaita kampeni ya Soma na Mti. Waziri Mkuu Mheshimiwa, hawa wanafunzi unaoona hapa, hawa ni wawakilishi wa wanafunzi wengine ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao wametekeleza kampeni hiyo kivitendo kuhakikisha Tanzania inakuwa ya kijani. Piga makofi kwa wanafunzi wa Tanzania. Tukushukuru sana. Majuzi hapa uliendesha zoezi la upandaji wa miti katika mji wa serikali na kutoa maagizo katika mikoa na mamlaka ya serikali za mitaa kutekeleza ajenda ya upandaji wa miti. Leo hii Mheshimiwa Waziri Mkuu, juzi ulikuwa field, leo tuko katika ukumbi kwa ajili ya kuendelea kuadhimisha siku hii na kupata maelekezo yako kwa kadiri utakavyoona inafaa kwa lengo la kuilinda Tanzania yetu ambayo hatuna namna, kama inavyosema Tanzania ni moja tu, tuyatunze mazingira. Sisi wa Tanzania ambao ofisi yangu imepewa jukumu la kuratibu zoezi hilo, jukumu letu kubwa ni kuhakikisha kazi ya mazingira inaenda mbele sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, leo hii utatufanyia mambo kadhaa. Jambo la kwanza, tuko tayari kusikiliza maelekezo yako katika speech yako kwa sababu wewe ndio mgeni rasmi katika tukio hili. Lakini jambo la pili, utapata fursa ya kutoa tuzo katika makundi mbalimbali. Na nikushukuru sana Waziri Mkuu ulipolizia na wale mabalozi umesema nitawakabidhi mwenyewe kwa kazi kubwa wanaoifanya. Nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kukubali hilo kwa heshima kubwa. Mwisho nimshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama yetu kama mnavyofahamu, yeye ndio ametoa maelekezo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika ofisi yetu. Na mimi nashukuru siku ile aliponiapisha alinipa kazi maalumu ya usimamizi wa mazingira. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba tupelekee salamu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi hii tunaifanya wala hatubabaishi, tunaifanya kivitendo na tunahakikishia kwamba hatutomwangusha hata kidogo katika upande wa mazingira, katika kuhakikisha nchi yetu inakuwa ya kijani.